Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin Muhammadun bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Katika maumbile ya mwanadamu kuna vile ambavyo zaidi huvipenda, na hasatan anapokuwa kijana penda sana masala aweze kuoa, na ndio amri ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo aliokuwa amekaa katika msikiti wa Madina na vijana wamemzunguka, kama anavyozungumza Abdallah bin Mas'udi radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukhutubia siku moja sisi vijana tukiwa tumekaa katika msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi mkusanyiko wa vijana, yule ambaye atakayekuwa anaweza gharama basi aoe. Utakuta kwamba vijana walilengwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ndio ambao wana nguvu ya kufanya tendo la ndoa kuliko wazee. Kwa hiyo akawa nao ndio wenye matamanio zaidi kuliko wazee, kwa kuwa wazee matamanio yao yalishapungua au yawezekana yamekwisha kabisa, lakini vijana ndio wameingia kwenye matamanio na ndio wale wana matamanio kuanzia miaka ya kubaleghe mpaka kufikia miaka 40. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalenga yule ambaye atakayekuwa anaweza ile gharama ya kuoa basi aoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akazieleza zile faida za kuoa, na ile kuoa inamkinga mtu na masala ya matamanio. Huenda katamani kunako ile nguvu ya ule ya yale matamanio, nguvu ya ule ujana ikampelekea katika masala ambayo kwa mabaya, masala ya zinaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innahu aghaddu lilbasar, lile suala la kuoa linapelekea mtu kuweza kuinamisha au kufumba jicho lake, kwa sababu atakapokumbuka kama nyumbani mimi na mtu na yule mtu anafanana na yule na ni kama yule, atarudi haraka sana kwa yule mtu wake haraka sana, ili aweze kukidhi nini matamanio yake. Haya ni mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu wa ahsan lilfarj, na vile vile lile jambo la kuoa linampelekea uhifadhi wa kuweza kuhifadhi sehemu yake ya siri. Nini maana ya kuhifadhi sehemu yake ya siri? Inahifadhika ile sehemu yake kwa kuwa sehemu ya siri ni sehemu ambayo ilikuwa ya aibu sana, na ndio maana watu husema kwa Kiswahili kwamba sehemu nyeti. Ule unyeti ni ule ulazima wa sehemu ile. Kwa sababu nasema ile sehemu nyeti ile ni sehemu ya lazima sana sana. Kwa si maana kwamba kila mtu aione ile sehemu, ila aione ile sehemu yule ambaye atakuwa ana halali ya kuiona ile sehemu, na ambaye ni wajibu kwake aone, lazima kwake aone ile sehemu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwatoa vijana katika masala ya zinaa ili waweze kwenda katika masala ambayo kuwa ya halali, sasa waoe. Lakini hakusema watu wachukue kama leo ilivyo. Leo watu wengi anataka anamchukua tu kama vile mbuzi tu, anachukua tu kama kuku tu, anachukua kama nini mtoto wa kike. Anazaa naye watoto wawili, watatu, wane. Wale watoto tayari amewasiwilia ule uhalali wa yale ambayo yapata mtoto angepatikana kwenye ndoa. Hawawezi kurithi, hawawezi kulipata jina la baba, hawawezi kupata jina la babu kwa sababu ya uharamu wa zina. Lakini kuoa kuna faida ya kwamba kwanza moja, wale watoto umewarithisha. Hukuwarithisha mali bali umewarithisha hata familia yako, ukoo wako. Kwa hiyo kila kitakachokuja katika ukoo tayari kinaeleweka kwamba huyu ni mtoto wa fulani, kuliko yule ni mtoto wa zinaa. Kwanza anapata unyanyapaa, kunyanyapaa kweli kweli, anajikuta kama sio mtoto aliozaliwa na. Kwa hiyo masala ya kuoa yana faida, na hii albaa ni zile gharama ambazo mtu takuwa nazo. Katika gharama ile, kwanza moja, uwe una kiungo ambacho kinatosha kuweza kukutana na yule ambaye uliyomuoa ili umkidhie matamanio yake. Albaa ya kwanza.
Kwamba kile kiungo kile ambacho cha kuweza kumkidhia matamanio yule ambaye uliyemuoa, ambaye ni mwanamke ambaye anaitwa mke wako. Haya, swala lingine la pili, kuweza katika albaa, kuweza kupata chakula, malazi na mavazi. Hivi vikikamilika, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa manistataa, yule ambaye atakayeweza, minkum manistataa minkum albaa, yule atakayeweza miongoni mwenu zile gharama zile ambazo nizo mbili tumezitaja. Kwanza una ile una kiungo ambacho kama tulivyosema mavazi nini kila kitu, basi umeruhusiwa na sheria ya dini ya Kiislamu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi anasema kwamba anasema kama yeye, bali aliyosema yalikuwa ni mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yastati, yule ambaye hakuweza zile gharama za kuweza kuoa, fa alaihi bisaumi, basi ajilazimishe na kufunga. Fa alaihi bisaumi, ajilazimishe na kufunga, kwa sababu ile funga, fa innahu lahu wija, ile funga atakayoifunga inampelekea kukata yale matamanio. Ile funga, angalia jinsi ambavyo katika hadithi hii jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha kwamba hakuna mahala ambapo anasema kwamba nina hamu ya kuzini, na zinaa si suala la hamu, hapana, ni suala la uharibifu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza, la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zina. Sio kufanya, kukurubia tu, jambo la kukurubia kwa kutazama, kwa kuona, kwa kufanya nini, kwa kujikurukusi, ile ikhtilati baina rijali wa nisaa inatupelekea mashala ya nini, ya taqarruban ila zina. Kwa hiyo yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu katukataza, wala taqrabu zina, msikurubie zina, innahu, hakika hiyo zina, kana fahisha, imekuwa ile zina ni uovu, wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbaya. Kwa hiyo madhali Mwenyezi Mungu katukataza, ni lazima tukatazike, turudi kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo tuchagulia lilokuwa bora kwamba ni kufanya nini, ni kuoa, na lilokuwa baya sana ndio hilo kalisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu kujikaribisha katika masuala yaliyokuwa machafu, masuala ambayo yalikuwa maovu, masuala yaliyokuwa mabaya, masala ya zinaa. Katika masala haya tulozungumza, kwanza moja ni utayari vile vile wa binti mwenye kuolewa awe tayari, ili ipatikane ridhaa ya baba mtoto kuweza kukuozesha wewe, kwa sababu wewe huwezi kuoa kwa lazima ya yule baba kwamba nakulazimisha olewa na fulani. Mpaka yule binti aridhie na wewe umempata. Lakini katika masala haya ya kuoa yana kile kitu kinaitwa ikhtiyaru zauji, uzuri wa kuchagua yule ambaye anayo, au ikhtiyari zauji, kuchagua yule ambaye anaye aolewa. Si kwamba unakurupuka tu kwenda utakwenda kugusa mahala palokuwa pabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba tunkahu almar'at al-arwa, mwanamke anaolewa kwa mambo manne, ndiye anaolewa mwanamke. Sasa kwanza katika yale mambo manne, anaolewa kwa uzuri wake. Mwanamke anaweza kuwa mzuri sana, ukamuona ni mzuri, utamuoa kwa ule uzuri. Na vile vile huolewa kwa mali zake. Ana mali zinaweza zikakusaidia katika masuala ya dawa, masuala ya mengine mengine, mtakapokuwa mmekubaliana katika mali zake. Angalau mali ya mwanamke ni yake yeye mwenyewe. Sasa tegemea na makubaliano. Mimi ukinioa bana, mashallah, mali yangu utaitumia katika dawa, wala usije ukafosi ukaambia kwamba nataka mali. Kwanza ni makubaliano. Swala lingine ambalo unaweza ukamwoa yule mwanamke kwa nasabu yake. Unaangalia nasabu, mashallah, imepambika katika dini na ufahari katika dini na mambo mengine. Na vile vile mwanamke anaolewa kunako dini yake. Hili ndio la msingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati dini tarbat yadak, kwamba sasa muoe yule mwanamke, chagua mwanamke na umuoe kwa ajili ya dini. Hapo ndipo takuwa mkono wako umegusa mahala panapotakikana, umegusa udongo, umegusa mahala pazuri. Ile kumuoa mwanamke kwa sababu ya nini? Ya dini. Sasa katika masala haya vijana ni lazima wanapooa, si kwamba kuna yale masala ya kuanza kuonjana.
Haya masala ya kuonjana ni masala ya kumwasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama midhali nitamuoa au usizini. Ukishazini sheria nayo itakuja nyingine tena tofauti na vile ambavyo ulivyokusudia. Mimi nataka kwanza tufanye hivi, tutembee twende Dar es Salaam kama watu leo ambavyo wanavyofanya waliokuwa wengi au waliokuwa wachache au baadhi ya watu wanavyofanya, kwamba lazima atoke na yule mchumba wake, siende kwenye sinema, enda wapi. Hizi zote zinakaribisha maasi na zinapelekea maasi na ni dalili za kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu suala la kuoa ni suala ambalo linatakiwa kwamba baba kwanza awe na khiari, na khalafu baba si khiari, apende lile jambo ambalo linalompendezesha mwanaye, kwa sababu mwanaye ataka kuoa na mwingine mwanaye ataka kuolewa. We usiwe ni kikwazo kwa sababu ya mahari, kwamba mahari nataka yawe ng'osi, yawe kitu kadha kitu kadhaa. Kwanza elewa mahari ni ya mtoto wa kike, ndiye anapewa yale mahari. Mahari si yako wewe baba. Baba huwezi kula, hata huwezi kupewa mahari hata siku moja, ila yule mtoto akiridhika kwamba katika mahari yangu mimi haya basi nampa baba yangu, hiyo utakula. Ndio unaomba fakuluhu hani'am maria, kuleni kwa raha na starehe yale mahari kwa furaha kabisa, ule yale mahari, kwa sababu umepewa na yule mtoto katika mahari yake. Haya, hata kama ni yule muoaji kakuletea gari akujengea nyumba, ile ni urufu, yale ni masala ambayo hayaingii katika mahari, wala mahari hayaongi kwamba mimi baba mtoto wangu akiolewa milioni 2, mimi nataka 500,000, sijui za mkaja, sijui za kilemba, sijui niletee suti, sijui nini, mama aletee Holandi, sijui nini, la aletee kitenge cha waksi kutoka, la. Hivi vote katika dini kinachoruhusiwa ni mahari tu.
Je, baba anaruhusiwa kumtafutia binti yake mchumba?
Hivi naam. Mashallah, naam, akiwa na akhlaqi nzuri. Nawezekana kama mtu alivyosema kwamba atakapokujilieni mtu ambaye mnamridhia tabia yake na dini yake, muozesheni, waswali naye kila wakati. Unaweza kumwambia kwamba yule kijana, bwana, mimi na binti nyumbani, njoo muoe. Njoo muoe. Umesharidhika na tabia yake, umeridhika na dini yake, mashallah, afunga, asali, mashallah, afanya khairati, mutaafifa, amejiziwia kunako masala ya zina, hana masala mabaya mitaani, si mwizi wala nini. Unaweza kumpendekezea tu, kaambia mimi naomba umuoe binti, ndio kumtafuta huko. Vijana mbona ninyi siku hizi hamna, sisi tuna mabinti nyumbani. Hili suala zuri wala halina matatizo, ni katika masala ya khairati haya. Huyu anaweza kuja akaoa. Suala la kuoa, Mtume wetu Muhammad sallallahu katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam hamidallahu wa athna alayhi, kwamba Mwenyezi Mungu Mtume sasa alimsifu Mwenyezi Mungu. Baada ya kumsifu akasema, mimi ninaswali, mimi ninalala, mimi ninaoa, mimi ninakula, na vile vile mimi ninaoa wanawake. Kwa hiyo akasema faman raghiba an sunnati falaisa minni, yule ambaye atakuwa hapendi suna yangu hatakuwa pamoja na. Suala la kuoa ni suala la kisunna la kufata matendo aliyoyafanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa masuala ya kuoa kinyume chake ni ile ambayo kufanya masuala yaliyokuwa ya haramu. Lazima uoe, na huwezi kuoa ni lazima upate idhini ya wazazi, awe yule mzazi ambaye anayeozesha. Hii ndio inaitwa kwamba ni ndoa, ila ameiendea mashallah ndoa ya Kiislamu. Alhamdulillah, kafanya yale ambayo anayemridhisha Mwenyezi Mungu na yale aliyoyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sasa mimi naoa kama Mtume sasa naoa, wewe vipi usioe? Na yeye alikuwa anamiliki matamanio zaidi kuliko mtu yoyote. Sasa madhali kwa anamiliki lakini anaoa, hili jambo utaliona umuhimu wake na ulazima wake wa kuoa, kwamba Mtume alioa na alikuwa ndio mwingi wa kumiliki matamanio, lakini hivyo tu akaoa. Angekaa hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yale maumbile haiwezekani. Kwa hiyo maumbile ya kila yoyote ambayo ni Muislamu lazima yaende na utaratibu huu ambao alioufundisha nje, si nje ya utaratibu alioufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, kuna tabia ambayo imekuwa kwa watu, mtu akipeleka posa anakuwa anaambiwa basi kwa sababu ushaleta posa basi unaweza ukamchukua tu ukakaa naye mpaka mtakapofunga ndoa. Wengine wanaita kuwazima. Hii hali ikoje?
Na subhanallah, ndoa ni ridhaa Ya kukubali yule mzazi akubali. Mathali kwanza ndoa ni kupatikana mwenye kuolewa na mwenye kuoa, hiyo ndio ndoa. Halafu swala lingine ni suala ambalo la kupatikana wali mwenye kutoa ruhusa, alafu kuna ijaba na kubula, kwamba huyu ana nini ijaba wa kubula, nimekuozesha binti wangu, na wewe anasema nimemuoa. Kwa hiyo masala ya kuazima watu wa kazini, nadhani watu tu kutokuelewa. Ile ile ndio ilikuwa iwe ni nini, ni ndoa. Madhali huyu karidhika kwamba mtoto wangu nakupa, ile ni ndoa. Ili ukisema tu nimekupa, si kuazima, mimi nimekuozesha, wabadili tu ile sigha ya kuwa nimekupa, sema nimekuozesha binti wangu. Sasa kuna tofauti gani tena? Akirudi atafanya ndoa gani? Nadhani hapa ni watu kutokuelewa. Pale ni kwamba wabadili ile sigha tu kwamba nakuazima, alafu mtarudi kufunga ndoa. Yeye atumie kwamba ninakuozesha dada yangu, nakuozesha binti yangu, nakuozesha mjukuu wangu, nakuozesha mwipa wangu, ile iwe ndoa, na hakuna ndoa zaidi ya hilo. Hili suala la kutafuta sijui shekhe aje na nini, hili ni suala la kisuna tu, lakini suala lilokuwa la faradhi katika ndoa, lilokuwa katika mambo ya ulazima, ni yule baba kumwambia nimekuozesha, na yeye anaambia kwamba nimemuoa, basi ameshamuoa.
Na kuna watu ambao katika mila zao mtu anapokuwa amepeleka posa, anataka kuoa, kabla ya ndoa wanampa kama ni dada yake au nani yake mwingine kwamba akafanya naye yule tendo yule lazima, alafu baadaye ndo aje amchukue yule aliyemkusudia. Kwa maana wanamwangalia huyu, je, ana uwezo wa zile nguvu anazo? Hili nalo limekaeje na Uislamu unasemaje?
Na shekhe, kwanza mila ni moja. Tukisha kuwa Muislamu mila ni moja, mila ni ya Uislamu, hakuna mila mbili tena katika Uislamu. Yaani uwe na mila tena ya kusema kwamba mimi na mila ya asili yetu na mila ya Uislamu. Tumeshaeleza kwamba tufate mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, na madhari tunafuata mila ya Nabii Ibrahim, ndio mila ya Kiislamu hiyo, mila ya tauhidi ya aqida iliyokuwa sahihi, ambayo ndio mila alikuja kuirithi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ile mila ambayo mtakwambia kwamba hii ndio mila yetu, desturi yetu, na ameshakuwa Muislamu, hebu angalia mila aliyoirithi, je, ile ni nzuri ya kwanza kwenda kuwazinisha hao watu wawili? Kwanza akiwa dada yake hairuhusiwi, hata ingekuwa ni kuoa hairuhusiwi kuoa wadada waliotoka tumbo moja wa baba kwa baba na mama, ni makosa, ni haramu. Au shangazi au mama mdogo. Sasa utampa nani aende kuzini alafu arudi? Kwanza inaonyesha kwamba mtu ana kinyaa, lazima uwe na kinyaa kuona kwamba sasa huyu atakuwa ni mharibifu, ameshazini na huyu kwa utaratibu wa kwamba anataka muoe mdogo wake. Hii mila ya kijahili ambayo haipo, nadhani hata katika majahili walikuwa hawafanyi hivyo. Iliyokuwa ustaarabu, anakuja madhali umemkubalia dini, wakati ule atakapofanya hayo, basi yule kijana atakuwa si mtu wa dini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakapokujilieni yule mnayemridhia tabia yake au dini yake na tabia yake, fazauju. Akishakuwa ni mzinifu, tabia yake wakati ule si nzuri, imekuwa ni chafu, imekuwa ni mbaya, na huyu baba naye astahili tena, kwa sababu hajawa kwenye mashala yaliyokuwa sahihi ya aqida au yaliyokuwa sahihi ya Uislamu, kwa sababu Uislamu unatufundisha huyu asizini na huyu asizini. Sasa tena unawazinisha. Na katika suala la kuzini katika Uislamu iko azaniatu wazani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanaume, fajilidu kula wahidin minhuma mi'atan jalda, mpigeni kila mmoja miongoni mwa hao wawili, kila mmoja apigwe viboko 100. Mwanamume apigwe viboko 100 na mwanamke apigwe viboko 100. Sasa shekhe, hebu jiulize, aka huyu baba akasema hivyo na huyu mama akasema hivyo, itakuwaje? Kwa sababu bado wana hukumu ya kupigwa viboko 100 100, kila mmoja atandikwe viboko 100. Hii ndio dini ya Kiislamu. Sasa hii haifai wala haipo wala isipatikane, na isipatikane kwa mtu ambaye ameshakuwa ni Muislamu. Akishakuwa Muislamu lazima ajisalimishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nilipenda kwamba niseme katika masala haya ya kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowapendekezea wale vijana, alikuwa na lengo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo Anas ibn Malik, kama sikukosea, ndiye ambaye Anas ibn Malik, naam, ambavyo anasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yaamuruna bilbaa, alikuwa akituamrisha kunako kuoa. Wayanha an tabattuli, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza sana kunako kufanya utawa, mtu kujifanya yeye ni sister haowi. Tena nahaya ni shadida, kukataza kuliko kukali sana. Mtu ile kujifanya kwa mimi siowi bwana, ajifanya kama yeye ni sister, ingalau ni mwanaume. Tena wayakula, akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazawaju, oweni alwalud, wanawake ambao wenye kuzaa, alwadud, wenye mapenzi. Fa inni, hakika yangu mimi, mukathirun bikum, ni mwingi kwenu ninyi, alambiyai, kwa wale ambao waliokuwa mitume au alambiyai mitume, yauma alqiyama, ili niweze mukathiru, niweze kuwa ni mwingi wa watu kwenu ninyi siku ya kiyama kuliko mitume wengine. Kwa hiyo utakuta kwamba kuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza sisi tuwe wanawake ambao wenye kuzaa, na wale wanawake wao ni wenye mapenzi mashallah, ambayo ana yaani unamwona huyu kweli anaela, si mapenzi labda mtu atadhani vingi, ile kumkaribisha, kumkirimu mume, kumkaribisha, ule wema ndani ya nyumba na kadhalika, wema juu ya familia, ili ipatikane mukathiru bikumul anbiya yauma, ili niweze kuwa mwingi kwenu ninyi, yani kuwa na watu waliokuwa wengi kuliko mitume wengine siku ya Kiyama. Kwa utaona kwamba faida ya kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamasisha watu tuzaane, alafu tukizaana ili tuweze kuwa wengi, Mtume sallallahu alaihi wasallam apate fahari ya umma ile siku kuliko mitume wengine, kuliko siku ya Kiyama. Kuna wengine mitume, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale mapenzi ya kumpenda mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na umma, akaambia fankihu ma taba lakum minan nisaa mathina wa thulatha wa ruba. Kaja akatuwekeni, oweni wanawake wanayekupendezesheni. Unachagua sasa, huyu ananimpenda, huyu nampenda. Akasema mathina, owe wanawake, unaweza kuwa wanawake wawili, wa thulatha kwa wanawake watatu, warubaa ukawa kasa umefikisha watatu, kama ukaongeza wane. Hii yote kutaka mukathi ili uweze kuwa na watoto waliokuwa wengi. Unaweza ukatembea katika vijiji vingi huko ukakuta mtu ana watoto 70, mtu ana watoto sijui wangapi, kwa sababu mtoto wa mke mmoja akija akapiga watoto 16, kuna baadhi 12, hawezi kufika, lakini wajukuu mpaka kufikia huko na watu 70 au zaidi ya 70. Hii yote ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameagiza hivyo ili watu waweze kuoa, ili Mtume aweze kuwa na watu wengi siku ya Kiyama. Wallahu a'lam.